Ninaitwa Chiara Didonè wa Doctors with Africa CUAMM, ni meneja mradi. Tulifanya mradi Shinyanga, mradi unaitwa Vijana na VVU. Tulifanya kazi mashuleni, kwenye jamii na pale katika vituo vya afya. Leo tupo hapa Nakofa, Dar es Salaam, kuongea kuhusu matokeo ya utafiti na pia kuhusu mradi. Tumejifunza nini wakati wa mradi tuliofanya pale Shinyanga. Utafiti mtaonyesha kwamba unyanyapaa ni shida kwa vijana wanaoishi na VVU, kwa sababu wanapata changamoto kuchukua dawa kwa sababu wanaogopa kwenye jamii, wanaogopa unyanyapaa, pia mashuleni wanaogopa. Alafu pia tumeona kwamba mashuleni vijana wanaoishi na VVU wana changamoto, lakini pia tumeona kwamba mashuleni vijana wanaoishi na VVU wanapata sapoti pia kutoka walimu. Wanapata sapoti kutoka walimu. Walimu wanawaambia endelea kuchukua dawa, tupo pamoja, kama unaendelea kuchukua dawa maisha utaendelea, kila kitu kitakuwa sawa. Jinsi ya wasichana wanapata no, okay, stop.
Napata maambukizi.
Wanapata maambukizi zaidi ya wavulana. Tumeona hicho kwenye utafiti na pia kwenye wakati wa mradi. Wakati wa mradi tulienda kwenye jamii kutoa huduma ya upimaji na tumeona kwamba wasichana wanapata maambukizi zaidi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni muhimu sana kwa vijana kujilinda, kuendelea kutumia dawa wao wanaishi na VVU na kuendelea kusoma, kupata mafunzo na elimu kuhusu VVU na ukimwi. Because actually how the transmission is of HIV is easier for a girl to get HIV, because for a boy, many are circumcised, and when you're already circumcised, the risk to get HIV is reduced actually, because of basically how the transmission happens. That is the reason why the girls are more at risk.
Yeah. What should be done? I think that would be a good question. What is your advice as CUAMM after the research and the data?
Prevent kwa Kiswahili. Kwa hiyo what to do is prevention, prevention and prevention. To yes, ku protect, kutumia zana, kutumia condom, kuwa na mpenzi moja.